Of course ni mzima. Sasa unaambiwa familia ya marehemu Reginald Mengi yashinda kesi na kupewa uhalali wa kusimamia mali za ndugu yao ambaye alikuwa tajiri mmoja hapa Tanzania anayefahamika kama marehemu Reginald Mengi. Sasa mjane wa marehemu Reginald Mengi, Jackline Ntuyabaliwe, ameonyesha kutoridhika na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusu wasimamizi wa mirathi ya mali alizoacha marehemu mumewe. Siku chache zilizopita, akisoma hukumu yenye ukurasa 72, Jaji Mlyambina alisema kuwa wosia wa mwisho wa marehemu Dr. Mengi ulioandikwa tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2017 haukuzingatia misingi ya kisheria na uandishi wa wosia. Katika shauri hilo, watoto wa marehemu Dr. Mengi walikuwa wakipinga wosia uliodaiwa kuachwa na marehemu baba yao, na saini iliyopo kwenye wosia ni tofauti na saini nyingine za marehemu, na pia kwa wakati huo baba yao hakuwa na uwezo wa kuandika kutokana na matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo tangu mwaka 2016. Maelezo zaidi yanayosema kwamba ndugu za marehemu Mengi walikataa kwamba usia aliouacha Mengi sio usia sahihi, ndio wakafungua kesi, na sasa hivi kesi hiyo wameshinda na watoto wa Mengi ndio wamepewa jukumu la kusimamia mali hizo. Jijini Dar es Salaam, Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam imeukataa wosia uliokuwa ukidaiwa kuandikwa na aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini marehemu Reginald Mengi, pamoja na mambo mengine, ikieleza kuwa haukukidhi matakwa ya kisheria ili kuwa wosia halali. Uamuzi huo ulitolewa jana na Jaji Josefu Lyambina kufuatia shauri la mirathi lililokuwa limefunguliwa na watu wanne wakiwamo ndugu wa marehemu wakiomba kuteuliwa kwa wasimamizi wa mirathi hiyo. Jaji Mlyambina amefikia uamuzi huo baada ya kukubaliana na hoja za pingamizi zilizotolewa na mmoja wa watoto wakubwa wa marehemu Mengi pamoja na ndugu yake marehemu Mengi waliokuwa wakipinga uhalali wa wosia huo. Shauri hilo la mirathi namba 39 la mwaka 2019 lilifunguliwa na Benson Benjamin Mengi, William Onesmo Mushi, Zoebu Hasuji na Silvia Novatus Mushi wakiomba kuteuliwa kwa wasimamizi wa mirathi hiyo kwa mujibu wa wosia huo. Hata hivyo, mtoto wa marehemu Mengi Abdieli Reginald Mengi na ndugu yake marehemu Mengi Benjamin Abraham Mengi waliweka kivipingamizi dhidi ya wosia huo wakipinga uhalali wake huku wakiwasilisha jumla ya sababu nne za kupinga. Sababu hizo ni pamoja na kwamba haukuwa umepigwa muhuri na saini iliyopo ilikuwa ni tofauti na saini ya kawaida ya marehemu Mengi, na kwamba haukushuhudiwa na ndugu au mke wa marehemu. Pia walikuwa wakidai kuwa marehemu hakuwa na uwezo wa kuandaa wosia kwa kuwa hakuwa sawa kiafya. Mahakama Kuu baada ya kusikiliza hoja hizo za pande zote katika hukumu yake iliyowasilishwa na Jaji Mlyambina na nakala yake kupatikana jana na kwa matumizi ya umma, alikubaliana na hoja za pingamizi hilo dhidi ya wosia huo na kuikataa kuwa ni batili. Jaji Mlyambina alikubaliana na sababu hizo za pingamizi na pamoja na mambo mengine amesema kuwa inawanyima urithi wanaye bila kutoa sababu na kwamba ziliingizwa mali za mke wake mkubwa. Kwa uamuzi huo, Jaji Lyambina akawateua wasimamizi wa mirathi hizo ambao ni watoto wake wa marehemu Mengi ambaye ni Abdieli Na Benjamin kuwa wasimamizi wa mirathi hizo. Pamoja na hayo, baada ya hayo yote kuisha, ndipo Jacqueline Mengi akakataa kuwa hukumu hiyo sio sahihi na hajaridhika, na amesema kwamba ataendelea kupambania haki ya mume wake. Haya ni maneno ya Jacqueline Mengi, mjane huyu wa marehemu Reginald Mengi.